In our
Wakati huo huo, jopokazi linalochunguza maslahi ya maafisa wa polisi leo linazuru gereza la Shimo la Tewa katika kaunti ya Mombasa kukusanya maoni kuhusu maafisa wa magereza kwa lengo la kuimarisha maslahi yao. Ziara hii inafanyika siku moja baada ya Maraga na ujumbe wake kuzuru kaunti ya Garissa kutathmini hali ya maafisa wa usalama, huku swala la wengi wao kufanya kazi katika maeneo hatari kwa muda mrefu yakijitokeza. Jopokazi hilo linaloongozwa na Jaji mstaafu David Maraga pia lilizuru vitengo tofauti vya maafisa hao ili kujifahamisha na mazingira yao ya kufanyia kazi.
I trust because this is the president who talked about this for some time and before even formed the committee, I mean the task force. So we are going to make a report. We are even first and foremost, we are considering the previous reports that had been made by other task forces. We are going to look at them. We are even asking what part of those recommendations have not been implemented, so that we capture them. After we finish the report, we hand it to the president. There is what we call an implementation matrix. We are going to come up with a matrix to say that this recommendation be followed by so and so. We are not going to leave them general. Ili so that they are effective, we are going to make recommendations and say so and so to follow up this. And even if there is need for timelines, we will set timelines. Okay? Okay. Asante sana.
Mahakama hii leo inatarajiwa kutoa uamuzi kuhusu